Wa jimbo la Temeke, Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea, tafadhali uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikitoa fursa nyingi kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia asilimia 10 za halmashauri, lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, vijana, kazi na ajira. Lakini anapotamkwa kijana anamaanishwa Mtanzania mwenye umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 35 tu. Hii sio changamoto kwa wanawake kwa sababu kama amepindukia miaka 35 na ni kijana anaweza kuipata fursa hiyo kupitia mlango mwingine wa kundi la wanawake. Lakini kwa wanaume wameishia hapo. Na katika maisha yetu ya kawaida wanaume wenye umri kati ya miaka 35 kwenda 40 ndio wenye mahitaji makubwa wa hizi fursa ambazo zinatolewa na serikali. Sasa nilitaka kujua kama serikali inaliona hili na kama ina mpango wowote wa kupanua ukomo wa umri kutoka miaka 35 kwenda angalau miaka 40 ili wanaume wengi na wenyewe waweze kunufaika na fursa hizi.
Mheshimiwa Mtolea, lengo si ni vijana? Kwa hiyo nataka kusema umri wa vijana sasa wa miaka 40. Hoja yako ni nini?
Hoja yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba kwenye maisha ya Kitanzania watu ambao wako kati ya umri wa miaka 18 mpaka 35, unapotaka kuwaingiza kwenye fursa hizi za mikopo unachukua kundi dogo sana la watu labda wenye miaka 33 mpaka 35 tu, au wengine wanakuwa wako vyuoni, wako shuleni na bado hawajaanza maisha. Wanaoanza maisha kwenye maisha yetu haya ni watu hasa kwa wanaume ni kati ya miaka hiyo 35 kuja 40. Hapa ndio kuna kundi kubwa la watu wenye mahitaji kwa wanaume.
Kwa hiyo utahitaji, maanake sheria imesema vijana. Swali lako lina base wapi?
Swali langu sasa, kwa sababu hiyo sheria inayotumika ni ile ya kimataifa ya kundi la vijana. Sisi tunapokwenda kwenye fursa twende na uhalisia.
Ni sheria tumetunga hapa hapa bungeni na wewe ukiwepo.
Yes.
Sio ya kimataifa, ya kwetu wenyewe.
Ni kweli. Ni kweli, lakini tunapokwenda kwenye fursa, kwa sababu fursa ni swala la kisera, tuangalie uhalisia, watu gani tunawalenga na tunataka kuwasaidia. Ndio kundi hilo la miaka 35 kwenda 40.
Bahati mbaya huna swali mheshimiwa. Leo imekuwa bahati mbaya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana, nusu saa imeisha. Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Kajibu nini? Sheria inasema vijana. Na vijana ndo hao, na hilo kundi la vijana ni vijana wengi kweli. Wengi kweli. Mnajua ile population graph ya Tanzania ilivyo pana huku chini. Pana sana. Hii ni vijana kuanzia wanamaliza darasa la 7, darasa la 7 wanamaliza wakiwa na miaka mingapi? 14, 15, hata kama amechelewa na miaka 20. Mpaka afike 35 bado ana miaka 15 ya kuweza kuwa supported. Hilo ni kundi kubwa sana la wanaomaliza form 4, darasa la 7. Ni kundi kubwa mno. Kusema sasa wapanulie waongeze mpaka wa miaka 40 sijui ngapi. Kwa nini wa miaka 45 wasiongezeke? Kwa nini wa miaka 50 nao wasiongezeke? Utafika mahali utajikuta hata lengo lako halieleweki. Lakini pia hili jambo japo tulitunga sheria, nataka kuliangalia Mheshimiwa Mtolea. Kwa mfano Dodoma hapa manispaa hii inakusanya katika makusanyo ndio ya kwanza. Inakusanya karibu bilioni 70 na mapato ya ndani bilioni 70. Asilimia 10 ni bilioni 7. Bilioni 7 unagawagawa hivi, unagawagawa hivi. Wakati mwingine mtu unawaza hizi bilioni 7 zingewekezwa kwenye kitu fulani, isingekuwa ni more profitable kuliko kusambaza sambaza hivi tunavyofanya. Hata Temeke mnakusanya hela nyingi sana ambazo wakati mwingine mngeweza kuziwekeza kwenye kitu fulani ikawa na matokeo makubwa zaidi kuliko hii. Ni mawazo tu.